Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji, leo ni siku nyingine ya Ulimwengu wa Kiislamu, ni hapa hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Ulimwengu wa Kiislamu leo kimwalika tena mgeni mwingine ili aje hapa atupe maarifa juu ya dini yetu, dunia yetu, lakini maandalizi ya akhira yetu. Ni Sheikh Ismaili Ali Kwakwadu, ni imamu mkuu na mudir pale Masjidi na Madrasa Saada, msikiti uko maeneo ya Tambani, wilaya ya Mkuranga, katika mkoa wa Pwani. Karibu sana.
Asante.
Sheikh Kwakwadu leo anasema maneno yako ndiyo kitambulisho chako.
Naam, naam, ndio kitambulisho chako.
Eh? Maneno yako hii kubwa kuliko. Bismillah, mimi nikualike mtazamaji apate kunufaika. Karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi qassa lana min ayatihi ajaba wa afadana bitawfiqihi irshadan wa adaba wa ja'ala alqur'ana dafi'an 'anna maqtan wa ghadaba anzalahu hudan wa rahmatan wa wa'idan wa ruhba wa arsala fina rasulan kariman nujaba atla'ahu 'ala alhaqa'iqi fafaqa akhahu wa aba. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan takunu linnajati sababa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almujtaba ashraful bariyati hasaba wa atharuhum nasaba. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sadati nujaba wa ala alihi wa ashabihi ulituqa warahba. Amma ba'd, pendwa mtazamaji wetu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha siku hii ya leo pamoja na mikiki mikiki ya kimaisha na changamoto mbalimbali, lakini tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe hivi sasa, mimi nazungumza hapa na wewe unanitazama, tukiwa na afya zetu hizo ambazo tunazo, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu wengine hawana hizo afya ambazo sisi leo Allah ameturuzuku. Baada ya kutoonana katika mazingira haya kwa muda kidogo, Allah tabaraka wa taala amekadiria leo tukutane tukiwa na mada inayosema kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako. Hii ndiyo mada tunakwenda kuizungumza katika muda huu aliyotukadiria Allah tabaraka wa taala. Kalamuka unwanuka, mazungumzo yako utakayokuwa unayazungumza, basi ujue hayo ndio yanakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani kwa hao unaowazungumza. Kwa kuzingatia haya, kuzungumza si jambo dogo. Kusema mahala, kusema maneno si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu ndio jambo ambalo linamtambulisha mtu yukoje. Yaani watu watakujua wewe wakikutazama katika upande wa taaluma, una utaalamu, una ilmu kiasi gani kupitia maneno yako. Utakavyozungumza watu watajua viwango vyako vya ilmu. Lakini pia utakapokuwa unazungumza watu watajua viwango vyako vya hekima. Watu wanasifiwa katika dunia hii, fulani bwana ana hekima sana, ni kwa sababu ya maneno yake. Kazungumza maneno yenye hekima, watu wakamtambua kwamba huyu ni mwenye hekima. Akazungumza mahala mtu maneno yenye busara, watu wakamtambua kwamba mtu huyu ni mtu mwenye busara, au mzee huyu ni mzee mwenye busara. Watu siku hizi wana neno lao, wanasema mzee wa busara. Hii naona haikukaa vizuri sana, kwa sababu ukimuita mtu mzee wa busara, kizazi hiki cha sasa kinamtafsiri kitu kingine sana. Basi tufanye mzee mwenye busara. Almuradi kwamba kile utakachokizungumza ndicho kitakachokutambulisha. Ukiongea utumbo utumbo, mambo ya ovyo ya ovyo yasiyokuwa na maana, basi watu pia watafahamu kwamba wewe pamoja na kupendeza kwako, pamoja na namna tulivyokuwa tunakuangalia, lakini hamna kitu. Kwamba yani kinachokujulisha ni Kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako. Kwa sababu yapo maneno ya kitaalamu yakisemwa kwamba innal kalama la fi fuadi innama ju'ila lisanu lima fi fuadi dalilan, kwamba maneno ni kile kitu ambacho kilichojificha katika moyo wa mtu, isipokuwa umefanywa huu ulimi huu ambao unatamka haya maneno kiwe ni kitambulisho ya kile ambacho wewe umekificha katika moyo wako. Mafika tadhharu ala fika, kile kilichojificha katika kifua chako, katika moyo wako, kitadhihiri kwenye kinywa chako. Kwa hiyo sisi ili tukufahamu wewe ni mtu wa aina gani na ni mtu wa vipi, ukoje, hekima zako, busara zako, utaalamu wako katika hilo unalolizungumza, ukizungumza sisi tunafahamu kwamba wewe ni mtu wa aina gani, au watu watakufahamu wewe ni mtu wa aina gani kupitia maneno yako. Na kwa sababu kusema si jambo dogo na ndio kitambulisho cha mtu, tunaweza kumfahamu mtu kupitia maneno yake. Yaani kwa kadri tutakapokuwa tunazungumza hapa, usisahau wewe ishi na hili neno tu kwamba kalamuka unwanuka, ishi nalo hilo, baki hapo hapo, wewe unatafakari kwamba kumbe maneno yangu ndiyo kitambulisho changu. Wakati unaendelea kunitazama na kunisikiliza, fikiria ulishasema mangapi katika vijiwe vingapi, katika maeneo mangapi, na hayo uliyoyasema yamekutambulisha vipi. Yaani wakati umesema ukabwaga ukaondoka, uliowaacha hapo umewaacha wanakufahamu wewe ni mtu wa aina gani. Kwa mifano midogo tunaweza tukamsifia mtu kwamba yule bwana katika masala ya kimichezo ni mbobezi, pengine hata kupiga danadana mbili hajui, lakini tunamfahamu hilo kupitia yale maneno yake anayoyasema kuielezea michezo.
Kusema hakika kabisa
Lakini wakati mwingine tunaweza tukawasifia wanasiasa kwamba mwanasiasa huyu bwana katika siasa huyu amebobea, lakini wala hajatuonyesha vitambulisho vyake wala nini, isipokuwa alisimama kwenye jukwaa na namna alivyokuwa anatiririsha nukta zake pale katika jukwaa, waliohudhuria pale wote wakamkubali kwamba huyu ni mbobezi katika siasa.
yale aliyoongea
Lakini wakati mwingine uwaga tunapata kujuta hapo hapo kupitia hayo hayo maneno, namna mtu atakavyokuwa amelitumia jukwaa akawasilisha hicho alichokiwasilisha, watu tukaondoka pale tukasema hapa bwana, hapa tumebugi, hapa tumechagua kweli, lakini hapa hamna kitu hapa. Haya si maneno ya kusema katika uwanja. Kwa hiyo kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako, mazungumzo yako ndio yanakutambulisha.
unwanuka utambulisho.
Na kwa muktadha huo ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anatuhadharisha sisi katika kusema, anatutaka tukisema tuseme maneno yaliyokuwa mazuri, kwa sababu ukisema maneno mazuri unatambulisha kwamba wewe ni mtu mzuri, ni mtu mwema. Kwa mfano ukisoma sura ya pili, Suratul Baqara aya nambari 83, Allah tabaraka wa taala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allaha wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna wa aqimu ssalata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sadaqallahu alazim. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tulipokuwa tunapataka hapa waqulu linnasi husna, sema na watu maneno yaliyokuwa mazuri.
Naam.
Kwa nini? Ukisema na watu maneno yaliyokuwa mazuri, ukiwasemesha watu maneno mazuri, watu watakufahamu kwamba wewe ni mtu mzuri. Na kinyume chake, maneno mazuri ndiyo yanayotengeneza mambo, kama Allah alivyosema katika Suratul Ahzab kule aya ya 70, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Tayeb.
Sadaqallahu alazim. Kwenye aya hii Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu na mkisema semeni maneno yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu gani? Yuslihi lakum a'malakum, mkisema maneno mazuri Allah atakutengenezeni mambo yenu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwenye kusema unaweza ukadhihirisha na watu wakakufahamu kwamba wewe ni mwema kiasi gani, lakini kwenye kusema unaweza ukadhihirisha na watu wakakufahamu kwamba wewe ni shaqiyu, ni muovu, ni mbaya kiasi gani. Kwa hiyo kalamuka unwanuka, ili usisahau, kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako. Kwa kadiri utakavyokuwa unazungumza ndivyo watu watakavyokuwa wanakufahamu. Kwa mfano mimi ninazungumza hapa leo, maana yake ndo ninajianika hivyo, ndo ninajiweka wazi kwamba watu watajua. Wengine katika wanaonitazama hapa, katika watazamaji wetu watasema huyu bwana katika hili yuko vizuri, yuko vizuri. Wengine watasema hapa tumepoteza hapa, huyu bwana hamna kitu, ndo anasema haya. Na ndio maana wakati mwingine huwa tunagharibu, tunapotea kwenye haya majukwaa kuzungumza. Ukifikiria ubaya wa kusema, ukifikiria ubaya wa kusema kwa yule msemaji, unapoteza ile hamu ya kusema. Kwa mfano mtu mmoja anasema, waznil kalama idha nataqta fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi nutqu. Nasema yapime maneno unapozungumza, pima maneno yako unapotaka kuzungumza, kabla hujazungumza, kabla hujafikiria unamzungumzisha nani, unataka kusema, yapime maneno yako unapozungumza. Kwa nini? Fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi nutqu, kwani hakika si vinginevyo dosari za wenye dosari zinadhihirishwa na kuzungumza. Matamshi ndio yanadhihirisha mapungufu ya mtu. Kuna mtu naam,
Nikuongezee mwingine kabla hujachomoka na mwingine. Yuko msemaji mwingine anasema an-nutqu zayyinu wasuqutu salama.
tayib, kabisa,
Naam. Kwamba bwana kusema sema kutamu, lakini kunyamaza ni bora sana zaidi.
ndo ndo kuna usalama. Kwa hiyo wazni kalama idha nataqta, yapime maneno pindi unapoyatamka.
Tuendelee, nikitaka nichomekee hapo.
Fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi nutqu, hakika si vinginevyo dosari za wenye dosari zinadhihirishwa na matamshi. Unapotamka maneno yako ndio watu wanajua kwamba wewe uko sawa au kinyume chake kwamba hauko sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kufundisha siku moja katika hadithi maarufu sana inasomwa somwa katika vijimadarasa vyetu hivi vidogo vidogo. Mtume anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Au
Yoyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, ana imani ya kweli kabisa, falyaqul khairan, aseme maneno mazuri. Yani kusema kumewekewa kaidi. Ukisema sema maneno mazuri, kwa sababu ukisema maneno mabaya unadhihirisha ubaya wako, watu watakutambua kwamba wewe ni mbaya. Lakini kusema kumewafanya watu wengi wamepotea kwenye jamii hii, katika ulimwengu huu watu wengi wamepotezwa na maneno tu, wala sio vitendo. Walisimama mahala wakasema maneno, hayo maneno ikawa ndio chanzo cha kupotea kwao. Walisimama mahala wakasema hayo maneno ndio ikawa chanzo cha watu kutokutamani wasiseme tena. Kwa hiyo Mtume anasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Yoyote yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, akisema aseme kheri, au kama haiwezekani ale kimya, anyamaze kabisa, wala asiseme chochote. Yuko mtaalamu mmoja anaitwa Zuhairu ibn Abi Sulma. Zuhairu ibn Abi Sulma alipata kusema maneno siku moja, nasi tunamnukuu, asema wa kam min tara min swamitin laka mu'jibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Asema Zuhairu ibn Abi Sulma maneno haya, sema kam min tara wa ka in tara min swamitin laka mu'jibin, wangapi wangapi wewe unaowaona katika waliyenyamaza wakawa wanakupendezesha, yani kwako wakawa wamependeza, lakini ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi, yani kule kuzidi kuwapenda au kupunguza yale mapenzi kupo kwenye kuzungumza. Yani wakizungumza Walipokuwa wamenyamaza, ulipendezwa nao, ulikuwa unawapenda na ukawa unawakadiria mambo mengi na unawapa heshima kubwa, lakini walipozungumza kuna kipimo cha imma utazidi kumpenda, imma utapunguza yale mapenzi. Ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi, kuzidi kumpenda au kupungua yale mapenzi, kupendezeshwa naye kupo katika kuzungumza. Yani pale anapozungumza ndipo unapomjua mtu kwamba huyu yuko vipi. Kwa hiyo mtu anadhihirika, anafahamikwa kwa kusema kwake. Kwa hiyo yapasa kuchunga sana kusema, kwa sababu kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako. Unasema nini? Ukisema utatambulikwa vipi katika jamii? Hilo ndio jambo la kulifikiria. Yupo bwana mdogo mmoja alipata kusema siku moja maneno ambayo maarufu sana, ambayo yanasemwa almar'u bi asgharaihi qalbihi wa lisanihi. Maneno haya aliyasema bwana mdogo mmoja ambaye alikuwepo katika msafara wa kumtembelea Amirul Mu'minina Umar ibn Abdul Aziz. Wakati wa uongozi wa bwana mkubwa huyu katika salafu salih, huko waja wema waliotangulia, alipatikana khalifa wa Waislamu ambaye anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Sasa Umar ibn Abdul Aziz ni katika viongozi ambao walisifika kwa sifa nyingi sana mzuri, ikiwemo sifa ya uadilifu. Huyu Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni mwadilifu sana, hata qila bil adli la bil qahri yaslihu nnasa, yani mpaka wale jamii waliokuwa anawaongoza walipata kusema kwamba huyu Umar ibn Abdul Aziz kwa uadilifu na wala sio kwa mabavu ana uwezo, yani anawatengeneza watu, yani jamii yake alikuwa akiiongoza inakaa sawa sawa kwa sababu ya kutumia nyenzo hii ya uadilifu. Mmoja alisema kana yaadilu hatta sakana usudu wal ghanaimu fi khaymatin wahidin. Nasema Umar ibn Abdul Aziz alikuwa muadilifu mpaka ikafika mahala masimba na mambuzi wakaweza kuishi katika kijichumba kimoja. Yani hapa kuna simba na mbuzi wakao wanaishi katika kiota kimoja, katika kibanda kimoja, kwa sababu ya uadilifu wa yule kiongozi wao Umar ibn Abdul Aziz.
Simba na mbuzi.
Na hapa kuna balagha kubwa sana. Maana anakusudia kwamba kiongozi akiwa muadilifu kweli kweli, basi mpaka wale wenye mahasimu wale, unajua simba na mbuzi ni mahasimu, huwezi kuweka simba na mbuzi sehemu moja ukawakuta wako salama, ima kibanda kitabomoka, ima mbuzi ataliwa.
Wako salama. Kwa hiyo hapo kinaya hicho kilichosemwa hapo hicho.
Kwa hiyo kuna fumbo
La hapo.
kuna maneno ya hekima yamefichwa hapo. Nasema kwamba ukiwa muadilifu upo uwezekano wa kuwaweka mahala pamoja wapinzani wako. Yani wale ambao wanakinzana wale, upo uwezekano kwa uadilifu wa yule kiongozi tu, basi inawezekana wakaishi mahala pamoja, na hapo watakapoishi kibanda hakibomoki na hakuna wa kumdhuru mwenzake kupitia uadilifu wa yule kiongozi.
Wa kuweka pamoja.
Sasa Umar ibn Abdul Aziz, nakusudia haya maneno huyu kijana aliyasemea wapi? Sasa Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni kiongozi ambaye aliuchukua uongozi mwaka 99 Hijiria, sio mwaka 1999, mwaka 99 Hijiria. Sasa hivi tuko 1447 Hijiria.
Hijiria.
Sasa mwaka 99 alichukua ukhalifa kutoka kwa ammi yake ambaye anaitwa Suleiman ibn Abdul Muttalib, na aliwaongoza Waislamu kwa muda wa miaka 2 na miezi 5. Na alikufa huyo Umar ibn Abdul Aziz akiwa na miaka 39. Alikufa mwaka 101 Hijiria.
Alikuwa bado kijana.
Amekufa akiwa na umri wa miaka 39. Shabun qawiyun lakini adilun, kijana mwenye nguvu, kiongozi ambaye alikuwa ni mwadilifu.
Mashaallah. Lakini ni mwadilifu. Shehe, tukapumzika kidogo.
Inshallah.
Tukapumzika kidogo. Leo tunasema mazungumzo yako unwanuka.
Kalamuka unwanuka.
Basi mtazamaji, the way utakavyozungumza na jamii, utakavyozungumza na makundi, maneno yako ndiyo yatakutambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Ni Sheikh Kikwadu ambaye anatupa hili somo hii leo. Wacha tupate mapumziko ya muda mfupi, tutakaporejea tutakuja tumalizie kwa upana zaidi kuliangalia hili somo la leo ambalo kwa kweli ni somo la kijamii na hakuna anayekwepa somo hili.
Mengine unaweza ukasema haya si mashehe, haya si ya wataalamu, lakini wewe huwezi kukwepa kuzungumza na jamii. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, kwa sababu linamgusa kila aliyeko leo. Tupate mapumziko, tukirejea tuje tumalizie inshallah. Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tumetoka kunywa maji kidogo kupumzika, tunaendelea na sehemu ya pili na ambayo itakuwa ya mwisho kwenye kipindi chetu hii leo. Leo tunasema lisanuka unwanuka, ndio hivyo hivyo.
Naam, tayib.
Na mimi napita pita kidogo, huwezi kukaa na mashehe shehe alafu siokote chochote eh?
Kabisa. Wewe upo. Kwani wewe haupo? Wewe upo.
Najifunza kwenu mashehe.
Man tabaa qauma fahuwa minhum.
Ala. Twende mtazamaji, vile unavyozungumza ndivyo ulivyo. Maneno anayowasilisha Sheikh Kwakwadu akiwa ameyanukuu kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao tumeachiwa kama nyenzo za sisi kujifunza kuja kuongoka. Twende Sheikh wangu.
Naam.
Naam.
Tukiwa tunaendelea na kipindi chetu
Tulikuwa tunamzungumzia Shabu.
Umar ibn Abdul Aziz.
Naam, naam, naam.
Na tunaanzia pale.
Tayib.
Tulisema tulimgusa kidogo kumueleza Umar ibn Abdul Aziz, japokuwa haikuwa mada, lakini tulikuwa tunakusudia maneno yaliyosemwa almar'u bi asgharihi qalbihi wa lisanihi, kwa maana ya kwamba mtu anatambulikwa kwa vidogo vidogo viwili, ima kwa moyo wake ndo anafahamikwa mtu kwamba huyu ana roho mbaya sana huyu, huyu mzuri sana, walisanihi, na ulimi wake.
Na ulimi wake.
Yaani vitu viwili hivi ndio kitambulisho cha mtu kukujua wewe ashaqiyun am saidun, kwamba wewe muovu au mwema, unatambulishwa na vitu viwili.
Viwili.
Watu wanakutazama wewe, wakishakutazama ukifanya jambo, yapo mambo ambayo mtu akifanya moja kwa moja anatambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Sasa ulikuja msafara kumtembelea Umar ibn Abdul Aziz kama khalifa pale. Walipokuja kundi la watu, wataalamu, mashehe na majoho na hali na kujipamba kama unavyojua watu wamejipamba vizuri kabisa. Ikafika wakati sasa ule msafara ufike katika mahala ambapo kiongozi amekaa na kuwataka mmoja kati yao aseme neno sasa, ili ajue msafara huu umekuja kwa lipi. Sasa waliopo pale kwa kufikiria muhali wa kusema, inawezekana mtu akasema neno, kiongozi akaona msafara huu wote uliokuja hapa we huwa tupu. Au inawezekana akasema neno akaona hapa wamezungumza kitu cha maana na kinastahiki kukisema hapa tulipo. Kwa hiyo kukawa kuna kupigiana signal pale kwamba sema wewe, sema wewe. Kijana mdogo akanyosha kidole akataka azungumze yeye.
Aseme.
Sasa Umar ibn Abdul Aziz akamwambia liyataqaddama man huwa asannu minkum, hebu watangulie kusema hapa yule ambaye yeye ni asannu minkum, ni mkubwa zaidi miongoni mwenu, huyo aseme, usiseme wewe mtoto. Ndio yule mtoto akasema ya amira almar'u bi asgharaihi biqalbihi wa lisanihi. Kiongozi, mtu anafahamikwa kwa vidogo vidogo viwili tu, usije ukaangalia haya majoho hapa. Biqalbihi wa lisanihi, mtu anafahamikwa kwa ulimi wake na kwa moyo wake, kana kwamba anamwambia kwamba hebu acha niseme alafu uone kwamba nastahiki kusema, mimi ni mdogo, nachokisema yani nikisema utajua, lakini pia usibabaike na haya majoho ambayo mimi nimefungamana nayo katika kuja hapa.
Na kwa moyo wake, mimi ni mdogo.
Inawezekana hawa wote waliokuwa hapa watasema neno, mmoja wapo akisema neno likakufanya wewe utufahamu kwamba sisi si watu maalum wote tulipokuja. Kipo kile kisa kimoja ambacho wananasibishwa nacho Imamu Abu Hanifa an-Nu'man, sema kwamba siku moja, wengine wanasema kwamba ni Imam Shafi, lakini mara nyingi kisa kile anasibishwa nacho Imamu Abu Hanifa. Sema siku moja alikuwa yupo katika darsa anasomesha, Na katika kanuni za darsa, tunapokuwa darasani, basi nidhamu ya kidarsa kwamba mwalimu akunje miguu na mwanafunzi naye akunje miguu.
Miguu na wanafunzi wakunje miguu.
Hata yule Jibrilu alayhi salatu wassalam alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumfundisha Mtume na waliopo pale Uislamu, Mtume anasema fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akaegemeza yule Jibrilu magoti yake kwenye magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba nidhamu ni kukunja miguu katika darsa.
Alayhi wasallam.
Basi shekhe akiwa yupo katika darsa anaendelea na darsa yake, Abu Hanifa anaendelea na darsa yake.
Abu Hanifa. Abu Hanifa maarufu.
Akaja kidume mmoja ametazayan, amejipamba vizuri kabisa, akawa ameingia katika ile darsa, yani muonekano wake ni kama alimu, tena mwanachuoni mkubwa kabisa, akawa naye amejiunga pale katika darsa.
Mbobezi.
Sasa ile siku semekana kwamba Abu Hanifa alikuwa na matatizo ya mguu, aliwaomba ruhusa wale wanafunzi wake kwamba jamani, naomba leo ninyoshe mguu wangu kwa sababu una maumivu kidogo, kwa hiyo mnipe ruhusa ninyoshe.
Naam.
Akawa amenyosha. Lakini alipoingia yule mgeni, kwa kuchunga heshima ya darsa, ikabidi Imamu Abu Hanifa akunje mguu wake.
Akunje mguu wake kwa dhiki hivyo hivyo.
Kwa dhiki hivyo hivyo akunje, kwa sababu yule mwanachuoni aliyeingia pale asije akaona kwamba mwalimu mwenyewe hana adabu.
Hana hakika.
Kwa kusoma ule mchezo uliokuwa upo pale, ile sura ile ya pale, lisanul hali, si akakunja mguu wake. Basi darsa ikawa inaendelea, shekhe anasomesha masala ya iftari, sema yajibu liftaru idha gharabat shamsu, inapasa kufungua pale tu jua linapozama. Sasa yule mwanachuoni alioingia pale kwa kudhaniwa kwa muonekano wake, moja kwa moja akakurupuka, fa in lam taghib, kama jua halikuzama.
Alikuzama.
Sasa Abu Hanifa akasema kad hana li Abi Hanifa an yamuda saqahu, sasa umefika wakati Abu Hanifa anyoshe mguu wake, kwa sababu alitambua kwamba yule hakuna kitu kilichomtambulisha ni maneno yake, ni maneno, ni maneno.
Anyoshe mguu wake. Hamna kitu hapa. Ni neno, maneno yake.
Mada yetu ni hiyo, kalamuka unwanuka, maneno yako ndiyo kitambulisho chako.
Unwanuka. Ngoja ngoja. Maana yake kile chuma kisingesema, shekhe angeendelea kuona kwamba huyu mwanachuoni alivyouliza, sasa inakuwaje jua lisizame?
Angeendelea hivyo hivyo tu. Naam, naam. Sasa hata kama halikuzama si ndo kufuturu, kama halikuzama si ndo kufungua, si ndo bado. Sasa hili la kuuliza hili, yaani mambo mawili hapo yapo wazi tu kwamba jua halijazama maana yake kufungua bado, lakini jua litazama tu.
Jua si halijazama ndo bado.
Sasa linagomaga kuzama jua. Kwa hiyo kwa haya maneno Abu Hanifa akatambua, akapata kuwa ameshamuelewa yule aliyekuwa mbele yake ni nani.
Hamna kitu hapo.
Na ndio maana tukaona kwamba tuje na hii mada kwamba kalamuka unwanuka, kwamba mazungumzo yako ndo kitambulisho chako, kwa sababu sasa hivi huku kusema kumefika mahala mtu anaomba kwamba jamani, nipeni niseme.
Unwanuka.
Hivi huoni kama unaiendea hatari? Kusema ni hatari sana.
Allah mrahamu Sheikh Ali Komorian.
Kusema naam.
Alikuwa naomba bwana. Sheikh Ali Komorian akija katika hadhara yako, naomba niseme kidogo. Unaona bwana? Kumbe alikuwa naomba hatari.
Sasa Allahumma Mungu ajalie sasa uombe kusema, useme kitakachokutambulisha vizuri.
Allahu Akbar. Allah.
Sasa ukisema kitu ambacho kimekutambulisha vibaya, manake ndo umejimaliza hivyo.
Umejimaliza.
Kwa hiyo kalamuka unwanuka ndio mada yetu ya leo, kwamba mazungumzo ya
Yuko Sheikh, hiyo kuombaomba kusema hiyo. Kuna watu bwana kuombaomba sadaka hizi kutaka kufanya jambo, nitakupa mchango wangu, lakini hakikisha kwa shughuli yako nikija niseme. Nikija niseme. Anaomba moto, anaomba hatari Sheikh.
kusema kunatakiwa kuchukua tahadhari sana, wala si jambo zuri la kusema sema. Nimesema ndio maana sisi wengine huwa tunaghibu humu kwenye kipindi, hatuonekani mara kwa mara.
Mpaka tuwachunge chunge kama hivi tu.
Ukifikiria bishikil anfusi kama hivi tunavutana tunafika, kwa sababu unafikiria athari za kusema.
Tunavutana tunakuja. Lakini lazima mseme, mkiacha kusema jamii haitosoma.
Sisi unajua malezi itakapolazimu kusema utasema, lakini kusema si katika jambo la kutaka mtu kila mahala kusema au wakati wowote kusema. Namkumbuka mwanachuoni wa zama zetu za karibu, Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan, Ndo ambaye sisi ametupa malezi.
Mmelelewa kwake, mmesoma kwake,
Hakuwa mtu mwenye kupenda kusema mpaka amefariki. Watu wamepata picha zake, lakini hakuna klipu yake mpaka hivi leo kwenye mitandao.
na unakuta waliojazana ni wanafunzi wake ambao ni sehemu kubwa mashekhe, lakini shekhe mwenyewe
Ni wengi tu, lakini hatuna klipu ya shekhe anasema.
kabisa kabisa kabisa.
Klipu ya Sheikh Hamisi anasema mpaka leo tunaitafuta, hatujapata klipu yake ambayo amesimama mahala hivi sasa leo anasema.
Subhanallah.
Kadhalika tumelelewa na Sheikh Muhammad Ali Kokwara kule kwetu. Alikuwa si mtu mwenye kupenda kujitokeza kusema. Mnaweza mkamtafuta na yupo. Yupo, lakini mnamtafuta kwamba. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kusema ni jambo moja ambalo linahitajika kuchukua tahadhari sana.
Allah. Hata shekhe wetu hapa, mzazi wake shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Elhadi Omar, naye pia hakupenda sana kusema.
Naam. Hakuwa ni katika watu wenye kupenda kusema. Wale walikuwa wanajua athari za kusema, kwa sababu atharatul qadami khairun min atharatil lisani. Wanasema wasemaji kwamba kuteleza kwa unyayo ni bora sana kuliko ni kuteleza ulimi.
Teleza kwa ulimi
Yaani unyayo unaweza ukateleza ukadondoka hapo tukakuokota, mtu wa hapo wa pili asijue kama hapa kilitokea.
kitu
Lakini ulimi ukiteleza, athari yake ni ngumu sana.
ya salam
Unaweza ukaanzisha balaa kubwa sana katika jamii, katika ulimwengu, katika kama tunavyoona na sasa hivi visemeo vimekuwa vingi, basi ni wakati wa kuchukua tahadhari kubwa sana.
wana we. Hizo online TV, hivyo vi online TV, vi media vidogo vidogo viko vingi, na kila mtu anataka kusema asikike. Shekhe, watu wanashindana kusema.
Mpaka tumefika mahala kwamba kila chombo kina msemaji.
Na sasa kwa bahati mbaya sasa hivi hiyo kusema mpaka wanasema na wataalamu. Mtaalamu huyu anasema hivi, mtaalamu huyu anasimama anasema hivi, mpaka wataalamu wa mambo ya dini.
Kwa hiyo kalamuka unwanuka, mtazamaji wetu usisahau hili, tunakusisitiza sana kwenye maisha yako, lishike kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndo kitambulisho chako.
Unwanuka.
Sasa ukitaka utambulikwe wewe ni mtu wa aina gani, sema tu. Wakati mwingine watu wanapokukaribisha mahala kutaka useme, si kwamba wanataka kuelimika na hicho utakachokisema, wanataka wakujue tu kwamba wewe ukoje basi. Na ukishasema wakishakujua, mara nyingine pakishauriwa yule fulani vipi aje kusema, sema nyie achaneni naye huyo. Huyo keshaishiwa. Maanake watu washakujua. Kalamuka unwanu.
Inafanana pia lisanuka asaduka.
Lisanuka asaduka, alisema msemaji mmoja, in atlaqtahu taakuluka wa halakuka ala tarki lisanika. Anasema yeye ulimi wako ndo simba wako.
Allah akbar.
Ukimwachilia tu ovyo ovyo atakutafuna wewe mwenyewe, na kuangamia kwako kupo katika kuuachilia ulimi wako.
Allah.
Nikumbuka hadithi moja ya Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a tukaffiru lisana wa taqulu taqillaha fina fa innama nahnu bika in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna.
Wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu akipambazukiwa na asubuhi, viungo vyote alivyokuwa navyo vinakwenda kukiri kwa ulimi, vinatadharai kwa ulimi. Naambia wewe ulimi, ittaqillaha fina, bwana muogope Mwenyezi Mungu sana kuhusiana na sisi, kwa ajili yetu bwana muogope Mungu kwa ajili yetu, kwa sababu in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna.
Kwa ajili yetu. Wajidna.
Ukinyooka bwana wewe na sisi ndo tumesalimika, tumenyooka.
Salimika naam.
Ukipinda ujue na sisi tumekwisha, tumepinda.
Tumekwisha.
Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema mwanzo, innal kalama la fi fuadi innama juila lisanu lima fi fuadi dalilan, kwamba maneno ni kile ambacho kimejengewa katika moyo, ni kile kilichokuwa katika moyo. Umefanywa ulimi kwa kile kilichokuwa katika moyo iwe ni kitambulisho tu. Mtaalamu anasema al-inau yamdahu ma fihi, huwa chombo huwa kinamimina kile kilichokuwa ndani ya chombo. Chombo kwa mfano, tuna chupa hapa ambayo ndani yake kuna juisi, tukimimina haiwezi kutoka asali, itatoka juisi.
Juisi.
Au tuna chupa hapa ambayo ndani yake kuna asali, tukimimina hayawezi kutoka maji. Al-inau yamdahu ma fihi, kwamba chombo huwa kinamimina kile kilichokuwa ndani ya kile chombo. Sasa ukimwona mtu cha matusi sana, ujue bodi hilo lote hilo limejengewa kuwa nini? Ni matusi matupu.
Matusi.
Ukimwona mtu yeye kazi yake kukosoa watu tu, basi ujue ndivyo walivyo, huyo ndo kajengewa. Al-inau yamdahu ma fihi.
Mm.
Ukiona mtu yeye mpingaji tu, limefanywa zuri anapinga, limefanywa baya anapinga, yeye yupo kwenye inadi tu, basi al-inau yamdahu ma fihi. Kwa hiyo wazni al-kalama, yule msemaji alisema wazni al-kalama idha natakta fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi an-nutq, yapime maneno pindi unapotaka kuyatamka, kwa sababu hakuna kinachodhihirisha dosari za watu kwa wale wenye dosari isipokuwa ni nini?
Mm.
Ni matamshi. Unapotamka ndio unadhihirisha mapungufu yako makubwa kiasi gani, au upatiaji wako ni mkubwa kiasi gani. Maneno yana athari, na ndio maana tunatahadharishana.
Mm.
Chukua mfano, Mwenyezi Mungu Jalla waala anazungumza ndani ya Qur'an kisa kile cha Iblis.
Mm.
Allah anasema kule katika suratu Sad, ma mana'aka an la tasjuda idh amartuka istakbarta am kunta min al-alin. Qala, kuna maneno hapa Mungu anamuuliza, wewe Ibilisi, kwa nini hutaki kusujudia kitu ambacho nimekiumba kwa mkono wangu?
Mm.
Umejikweza, unajifanya kibri, au ushakuwa miongoni mwa wenye kulaaniwa? Allah anamwambia Ibilisi. Sasa Ibilisi akasema, tunarudi pale kwenye kalamuka, qala ana khairu minhu, sema mimi ni mbora zaidi kuliko yeye.
Mm. Mm.
Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin.
Mtini.
Allah akawa ashamjua kwamba huyu si, yani kwa kusema tu aliposema qala, alisema nini? Ana khairu minhu, sema neno baya sana kwamba mimi ni mbora zaidi kulikoni.
Bora. Yeah.
Basi Allah alimwambiaje? Fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, toka kwa sababu wewe ni mwenye kulaaniwa na laana zangu ziko juu yako mpaka siku ya Kiyama. Kilichomponza ni kusema.
Kusema tu.
Alipoulizwa akasema. Hata Firaun tunasoma katika Qur'ani, Allah anasema hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha.
Mm. Tagha rahu al-ayat al-kubra thumma ana al-a'la. Sadaqa.
Kilichomponza, sadakallahu alazim, kilichomponza Firaun pamoja na yote, qala ana rabbukumul a'la, kusema kulihusika pale, kusema kulihusika, akasema, lakini alichokisema kasema ana rabbukumul a'la,
Mm. A'la. Naam, naam. Mm. Maneno mazito sana ya hovyo.
maneno magumu, maneno ya jeuri, ya ovyo, yasiyokuwa na maana, anayasema mbele ya Mola wake mlezi. Fa akhadhahu Allah, Mwenyezi Mungu akamuangamiza tena kwa yale maneno yake ya mwanzo ambayo aliyasema miaka 40 iliyopita nyuma kabla ya kusema maneno haya ambayo alisema hal alimtu lakum min ilahi ghairi. Aliwaambia watu wake pale kwamba kwani nyinyi mimi yani nyinyi mnatambua hal alimtu lakum, je, mimi ninatambua kwanu nyinyi min ilahi ghairi, kwamba muna Mungu mwingine isiyekuwa mimi. Ndo fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula.
Mm.
Maneno haya aliyasema miaka 40 iliyopita nyuma kabla ya kuteremka kwa aya hii au kabla ya kusema maneno haya ana khairu minhu. Mungu akalichukua lile, akalichukua na hili, akawa ndo sababu ya kumwangamiza kwake. Kwa hiyo maneno au kusema si jambo dogo.
Mm.
Kusema ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo linaweza likamnyanyua mtu na linaweza likamnyanyasa mtu, neno kusema. Lakini leo sisi makusudio yetu kumhadharisha mtazamaji wetu na kumuelimisha na kumfahamisha kuwa lisanuka Asa lisanuka kalamuka unwanuka, kalamuka unwanuka, kwamba mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako.
Unuka unwanuka unwanuka.
Hii nakuomba usisahau maisha yako yote, dumu na hii nukta kwamba maneno yako ndiyo kitambulisho chako. Yaani watu watakutambua kupitia kusema kwako, na unapotakiwa kusema jua sasa nimetakiwa kujitambulisha kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo chukua tahadhari katika kusema. Wengi yamewakosa mengi au yamewakuta mengi baada ya kusema. Tumetoa mifano yaliyomkuta Ibilisi, yaliyomkuta Firaun ambayo yameripotiwa ndani ya Qur'ani, yaliponzwa na kusema. Waliposema Mungu akawafahamu hawa ni viumbe wa aina gani, akawapa malipo yanayokwenda sambamba na namna alivyowafahamu. Kwa hiyo hata na wewe unapopewa nafasi ya kusema au unapotaka kusema, basi ujue kwamba ndio unaenda kujiweka wazi sasa kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Basi ujue kitakachofuata hicho kwa mujibu wa wewe ulivyosema. Hayo maneno yako ndo kitambulisho chako na watu ndivyo watakavyokutambua. Watoto wanamfahamu baba ndani ya nyumba kwamba baba yetu sisi ana roho mbaya sana au ana roho mzuri sana kupitia maneno tu. Jipime unavyorudi kazini, umefika nyumbani kwako, lugha gani unatumia kwa watoto wako, maneno gani unasema kwa watoto wako ili wapate kukutambua wewe ni mtu wa aina gani. Hivyo utakavyo, hiyo staili yako ya kufika nyumbani kwako, maneno yako ya mwanzo tu ni kitambulisho cha watoto wako. Wewe wanakujua kwamba sisi baba yetu mnoko kiasi gani, au baba yetu sisi ni mtu mwema kiasi gani. Na wapo mababa ambao wakifika katika majumba, basi watoto na wake wanajificha uvunguni kwa sababu baba amefanya nini? Baba amerudi.
Amerudi.
Lakini hata na wewe uliokuwa kwenye kijinafasi kidogo, namna gani unazungumza lugha yako na waliokuwa chini yako, wale wanaokusaidia majukumu yako, unaishi nao vipi? Unazungumza nao lugha gani? Au unajua wanakutambua wewe zaidi kupitia maneno unaozungumza nao kuliko wewe unavyowatambua wao. Kwa hiyo imefika wakati wale wasemaji wachague ya kusema, kwa sababu ndivyo wanavyojianika wakati wanapokuwa wanasema, wanapozungumza. Na tulitoa mfano wa Umar ibn Abdul Aziz ambaye alisifika kwa uadilifu. Kumbuka na kisa cha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu naye alikuwa ni kiongozi, khalifatul muslimina, kiongozi wa Waislamu, na aliitwa awwalu man summiya bi amiril mu'minin, kwamba aliitwa amirul mu'minin. Lakini moja katika sifa ambazo alikuwa nazo, alikuwa na sifa hii ya uadilifu. Nataka kusema kitu fulani hapa kwamba unaweza ukasema neno likakutambulisha au unaweza ukafanya kitendo kikakutambulisha. Watu kwa kitendo ulichokifanya watu wakajua huyu jamaa mkatili kweli kweli, au huyu hapana, huyu ana huruma kweli kweli. Sasa Umar ibn al-Khattab siku moja, yule Maliku Rome, mfalme wa Roma, aliwahi kutuma msafara kuja kwa Umar ibn al-Khattab. Sababu Umar ibn al-Khattab ni kiongozi ambaye alifahamikwa kwa muda mfupi sana kwa ule ushupavu wake na ujasiri wake. Kwa hiyo watu walikuwa wanamdhania wanavyosikia huko wanavyovuma kwamba huyu mtu yukoje yukoje, wakawa wanapata hamu ya kumuona. Siku moja Maliku Rum akatuma msafara kwenda kwa Umar ibn al-Khattab. Kufika Madina pale, ule msafara wakakutana na vijana wa mjini, wakaanza mmoja katika waliopo katika msafara wakawa wanauliza, aina sayyidukum, yuko wapi bwana wenu? Wale mabwana pale wakashangaa, wakasema ma lana sayyidu lana amirun, sisi hatuna bwana katika nchi hii, sisi tuna kiongozi. Na hii ipo nukta ya kujifunza. Unajua kuna wakati ukiwa mwadilifu mpaka wale raia wako wanakutafutia majina mazuri ya kukuita. Kwa mfano hii natoa mfano, kwa mfano uadilifu wa mama huu ambaye anatuongozea sisi wa Tanzania, uadilifu wake mpaka kumuita rais wakati mwingine unaona kama vile umtendei haki, unaona umuite mama kwa sababu ana
Ana chembe chembe za huruma ni ulezi.
yani ule ulezi ile maana ana ile hii Tanzania naiongoza kama mama mlezi. Kwa hiyo ule ulezi, si unaona tena slogan yake, kazi na utu, umeona kazi na utu.
Nasonga mbele.
Yani ile nukta ya pili ile kazi, watu wapige kazi lakini utu uwepo, yale malezi yale. Yale malezi, kwa sababu wakati mwingine unalea mtoto anakunyea mavi mkononi, ukate ule mkono na wala umzibi yule mtoto asinye tena. Unasafisha tu ule utu sasa. Sasa slogan ya kuonyesha kwamba ile huruma ya mama ipo kubwa kiasi gani. Basi hata ile kusema sisi rais fulani, unaona kama tabu kidogo, unasema mama yetu.
Watu wanafanya hivyo. Sasa waliulizwa wale, aina sayyidukum, bwana wenu, wasema malana sayyidu lana amiru, sisi hatuna bwana katika nchi, sisi tuna kiongozi bwana. Wa huwa mudtaji'un khalfa albayt, naye huyo amejilaza huko nyuma ya nyumba huko, nyuma ya nyumba amejilaza huko.
Nyuma
Sasa ule msafara ulipokwenda, unamkuta Umar ibn al-Khattab amelala kwenye kuti la mtende mpaka udenda umeteremka mpaka kwenye shavu. Bwana akasema, amirun yahabuhu almuluku walwuzara yakunu haluhu hakadha. So, kiongozi ambaye mataifa na mawaziri wanamuogopa, mataifa mbalimbali yanamuogopa na wizara mbalimbali zinamuogopa, hali yake inakuwa kama hivi. Akasema maneno, adalta fa aminta wanimta. Sema wewe bila shaka umetumia nyenzo tatu zilizokufikisha kulala hapa. Kwanza itakuwa umefanya uadilifu wewe, bila shaka unaongoza watu kwa uadilifu. Sasa kwa huo uadilifu, fa aminta, ukapata amani, ukajihakikishia amani. Wanimta, kisha ukalala.
Kisha ukalala.
Adalta fa aminta wanimta, kwamba umefanya uadilifu ukapata amani na ukalala.
Adalta.
Yani nyenzo moja nyepesi kabisa ya kumfanya mtu, pengine mabodyguard wanaweza wakajipumzikia tu huko. Adalta fa aminta wanimta. Hiki kilikuwa ni kitendo. Yule bwana alipofika kaona kitendo, akafahamu mambo matatu kwa hiyo yanayomuhusu.
Yanayomhusu
Kafahamu uadilifu, kafahamu amani iliyopo katika ile nchi na ule usingizi wake wa kulala pale kwenye nyuma ya nyumba tu kuja, ni kwa sababu ya hayo.
amani na kule kula ile kujiachia.
Kitendo kinamtambulisha mtu na maneno pia yanamtambulisha mtu. Leo tunazungumza kalamuka unwanuka, maneno yako ndio kitambulisho chako.
Unwani. Tumemaliza kitambulisho chetu.
Ama vitendo, tukipata wasa inshallah tutakuja tuzungumze mara nyingine namna gani vitendo vinamtambulisha mtu. Siku moja alikuja Arabi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
We mzee, we mzee, we mzee, haya maliza kama kisa sio kirefu.
Kisa kifupi tumalize. Alikuja Arabiyu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchukua mjukuu wake Hassan na Hussein, anacheza cheza nao hivi, anawabusubusu anawabusu anawabusu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yule bwana akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema neno, akasema indi asharatu min alawladi ma qabbaltu ahada minhum, kwamba mimi nina watoto 10 na katika hao watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja miongoni mwa hao.
10. Allahu akbar.
Maneno haya
Mtume akampa kufahamu
yalimtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu huyu huruma hana.
kwamba
Yani alitambua kiwango cha huruma yake kupitia maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akamwambia, man la yarham la yurham, mtu ambaye asiyewahurumia, asiyekuwa na huruma na yeye hana haki ya kuhurumiwa.
Hatuwezi kumfahamu.
Katika riwaya nyingine, man la yarhami nasa la yarhamuhu Allah, mtu ambaye hawahurumii watu na yeye hana nafasi ya kuhurumiwa na Mungu. Nini kilichomtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule Arabiyu kwamba ana huruma?
Maneno.
Maneno yake aliposema, indi asharatu min alauladi ma qabbaltu ahada minhum.
Basi na sisi maneno yetu yatutambulishe.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yatutambulishe utambulisho uliokuwa mwema.
Amina. Amina. Mtazamaji, ni Sheikh Ali Ismaili Kwakwadu, mudir pamoja na imamu mkuu katika masjidi na madrasa Saada, msikiti na madrasa hii iko Tambani, wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani. Na leo tumetamatisha muda wa kipindi chetu. Leo tulikuwa tunazungumzia maneno yako ndicho kitambulisho chako, mpaka wiki ijayo panapo majaliwa. Na wiki ijayo nitaleta sayansi tena, nitamleta Sheikh Mpingo, anakuja kuzungumzia nishati pamoja na madini ndani ya Qur'ani. Basi inshallah tunapotamatisha leo tuweke azma ya kuwahi darasa au kipindi kijacho ili kuweza kusoma masomo hayo muhimu sana. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.